Anaongopea, anaongopea. Kifuani ana kubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuruma, ya dhuruma. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua, unajua. Basi niambieni,
Yana nini mapenzi? Nataka nijue, mbona yashatesa wengi? Sasa niambie.
Poleni kwa shughuli ya usiku kucha. Kumekucha sasa, achianeni.
Harafu, mapenzi ni mchezo harafu, mtito chitiwa ni satu. Kuna wengine wanaumiza sababu hakuna ukiuliza mapenzi. Mapenzi mauzauza, mapenzi mauzauza, mapenzi mauzauza, mapenzi mauzauza.
Bora kutumia akili za kukopa kuliko kutumia akili za kuazima. Kulewa pombe umeniponza mimi jamani. Mbona kama naanza kulihadaa shamba la miba hali ya kuwa sina viatu mguuni. Kufanya mapenzi na mlevi ni kuisumbua tu akili yako. Bora haujanikomoa mjinga wewe.
Hakikisha unaoga kwanza ili uliondoe ile janaba kabla ya kutuandalia kifungua kinywa. Ni mwiko sana. Uchafu si kitu chema daima.
Sawa kaka Malki. Kamalki, niwie radhi bosi wangu. Mimi ni binadamu sio malaika. Kwa hiyo hata sijakamilika. Hata mimi nina mapungufu yangu. Naomba unisamehe tafadhali.
Takonda kwa mawazo bila kujua kikwazo yanayokufelisha mapenzi.
Usijali Daino, ili ujifunze lazima ukosee.
Kweli mapenzi ni maua, ela usiombe yakasia, tashindwa kula, tashindwa kulala, sio utani. Penzi toka moyoni mwangu, wangu wa hubani, penzi kushea na wenzangu, silolijua sawa na usiku wa kiza, litaniumbua donda naloliuguza, usaliti wa mapenzi.
Unajua nini? Jana nilipiga maji hatari kiasi kwamba mpaka nikajikuta nimemtafuna dada wa kazi. Ila baba yule anayejua mambo sijapata kuona. Yaani nimeamka mwepesi kama tembo ya tibu. Hatari babu.
Bora utakuja kufia kwenye vifua vya wanawake. Unapenda sana chini, halafu unajaibisha bro. Baada ya kazi kweli.
Ndugu yangu, ni kama ajali tu. Unajua mimi siku zote huwa nikipiga pombe zinakimbilia chini. Kwa hiyo siku ya jana nilijikuta nashindwa kujiongoza, ndio maana ikatokea vile. Alafu brother, ni kama simba tu ambapo akikosa nyama basi anajikuta anatafuna nyasi.
Kwa hiyo ni mwanzo na mwisho au mwanzo na mwendelezo?
Unajua wanasema kwamba mwonja asali siku zote haonji mara moja. Yaani utajikuta unatengeneza mzinga kabisa. Ibana daima ni mtamu. Yaani ni mtamu sijapata kuona. Daima ni mtamu hatari babu.
Usiache mbachao kwa msala upitao. Vipi kuhusu mkeo?
Oh, mabosi zangu. Mbona mmekaa muda wote hamjaanza kula?
Unajua taratibu za familia yetu huwa hatuwezi kuanza kula kabla hatujatimia mezani. Kwa hiyo keti hapo tuendelee kupata kifungua kinywa.
Wewe unajua chai sio mambo yako. Na wewe utashushia naye.
Anzeni kula sasa.
Mauza uza, mauza uza, mapenzi mauza uza, mauza uza, mauza uza, mauza uza, mapenzi mauza uza. Nempenda napenda wawili, moyoni ana azimio la siri, anaongopea, anaongopea. Kifuani ana kubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuruma, ya dhuruma. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unempenda kipenda pengine. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unempenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua, unajua. Basi niambieni yana nini mapenzi, nataka nijue, mbona yashatesa wengi. Sasa niambie yana nini mapenzi, nataka nijue, mbona yashaliza wengi. Mauza uza, mauza uza, mauza uza, mauza uza, mapenzi.
Kaka Bola, naomba uniazime hayo masikio yako na unisikilize kwa makini sana. Sitaki mazoea na wewe. Sikutaki.
Yaliandikwa kwa kitabu mapenzi, kuwa ni kitovu cha uzembe.
Wewe, naomba usijizime data tena, usijitoe akili. Mimi nimeshaingia, huwezi kunitoa huko kirahisi hivyo. Alafu naomba heshima ifate mkondo wake. Kumbuka mimi ni bosi wako.
Oh, niwie radhi bosi wangu. Ila tambua na wewe umeniingilia kimwili bila ridhaa yangu. Kwa kifupi umenibaka. Kwa nini usingenifanyia vile nikiwa mzima mpaka unieleweshe?
Ni kwa sababu haukuwa na ridhaa ya kutoa, ndio maana ilinibidi nitumie nguvu ya ziada.
Kwa taarifa yako sijajisikia chochote kwa sababu sina hisia na wewe.
Vizuri sana, ila kwa upande wangu ilikuwa tofauti sana. Yaani nimejihisi utamu, ule utamu fulani hivi amazing. Unajua nimejihisi utamu kama vile niko paradiso, kama nataka kupaa vile hivi. Unajua we mtoto ni mtamu, yaani unayajua mambo. Na kuachaje kwa mfano?
Wewe kaka Bola, usijaribu tena kusogelea mwili wangu. Mimi kuna mtu nampenda. Tafadhali naomba usiniharibie mipango yangu.
Uniheshimu, nikuheshimu. Kwa tafsiri fupi, tuheshimiane.
Bravo.
Bravo. Kila ulichokiona kisikufanya ufifishe ombi langu kwako. Ni ibilisi tu hapo mbele alinipitia. Haikuwa kusudio langu kabisa. Sina hisia zozote na Bora.
Unajua ni mabosi wachache sana wanawapa nafasi wafanyakazi wao kuwa huru na kuwazoea. Ilinde hiyo nafasi.
Nalijua hilo kaka Martin. Ila sasa sio mimi. Ni huu moyo ndo unanipelekea kufanya yote hayo. Mimi nakupenda mwenzio.
Bora ni rafiki yangu zaidi ya ndugu. Urafiki wetu ni toka utoto. Siwezi kushare naye mwanamke. Baki tu na Bora daima.
Rejea kauli yangu ya hapo awali kaka Martin. Ilikuwa ni pombe. Sina hisia zozote na Bora. Bora amefanya figisu tu.
Mimi ni Mkristo daima. Nishajitia kitanzini. Mwanamke mmoja mpaka kifo kitutenganishe. Sina nafasi ya kukuweka.
Vipi? Mbona umekuja mwenyewe na haujaja na vitabu vya kupigia mahesabu?
Samahani bosi, kaunta ametoka mara moja na sijajua vitabu ameweka wapi, ila anarudi baada ya nusu saa.
Meneja, mbona mazingira hayako sawa? Hebu jaribu kuwa makini naye.
Ni kweli bosi, ila nilikuwa naomba uniongezee wahudumu.
Okay, nitalifanyia kazi.
Sawa, ila mkihitaji chochote mtaniita.
Sawa sawa.
Oya, vipi?
Hivi unajua huyu mtoto yuko vizuri kinoma. Yaani mzigo ukaufunika na turubai, lakini nundu bado inaonekana. Yaani imechomoza live bila chenga.
Mwacha zako eh.
Kwa sasa kuhusu mahesabu mimi naona wako vizuri sana. Nilijaribu kupitia mahesabu, yani hakuna losi kabisa. Labda ni vyema tungebadili mfumo tu.
Hata hivyo inabidi kuongeza wahudumu au kuwabadilisha kabisa, kwa sababu unajua wahudumu ndio kivutio cha wateja.
Ni kweli kabisa Martin. Lakini sasa wewe ndo mwenye hisa kubwa kuliko mimi. Mimi naona ni vyema ungelifanyia mchakato swala zima la wahudumu.
Mimi naona tufanye change quota tu. Tuwatoe wale wahudumu wetu wabaya Kigogo tuwalete huko, alafu wa huku tuwapeleke kule. Au unaonaje?
Good. Umewaza jambo la mbolea sana. Alafu hicho ulichokiwaza dhahiri kabisa kitatupunguzia gharama.
Alafu bora uko serious kabisa na Daima?
Ndiyo, nipo serious. Unajua Martin, mimi sijawahi kabisa kuijua mizungu ya pwani, lakini nimeenda kuiona kwa Daima. E bwana Daima anajua mpaka anakera. Daima anajua. Amini kwamba
Hivi umelichuja ile neno unaloongea au limekuponyoka tu? Bora, unajua umeacha mke mkoa.
ni kweli kabisa Martin. Lakini mimi kwa Daima pale naenda kupunguza hamu zangu tu. Yaani napokuwa na mihemko, basi anaenda kuniweka sawa na kuituliza akili yangu. Ila nakumbuka ameniambia kuna mtu anampenda sana. Sasa nataka kumjua huyo mtu ni nani.
Yes, hello? Kuna tatizo gani Daima?
Naomba uje nyumbani, kuna matatizo kaka Martin.
Hala. Halo?
Martin, kwema lakini?
Nadhani nyumbani patakuwa na tatizo. Hebu ngoja nivuke mara moja.
Sikiliza. Acha mimi nimuage huyu binti, alafu tuongozane tuondoke wote.
Sio serious sana. Hebu endelea kwanza, subiria vitabu vije upige hesabu, alafu zenu utakuja.
Basi sawa, hakuna tatizo.
Mida basi.
Fresh.
Daima. Daima. Daima, kuna nini? Umefanya nini? Ha? Kuna nini sasa?
Si? Nimeenjoy sana kaka Martin. Fimbo yako ina mapigo mazuri bara. Wewe ni mtamu kuliko kaka Bora. Kijana unajua mapenzi. Bora hajui chochote zaidi ya kutumia nguvu tu.
Sikia Daima, sitaki mchezo ujirudie tena. Sitaki Bora ajue chochote kuhusu hili tukio la kishenzi.
Kuitunza hii siri kunahitaji gharama kaka Martin.
Gharama? Gharama gani?
Mauzauza, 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 mapenzi mauza,
Ili nisiseme, unatakiwa kunipa mapenzi kila iitwapo leo. Hapo utakuwa umenifunga mdomo wangu. Umeisha.
mauzauza. Nempenda napenda wawili.
Hiyo ni ngumu Daima. Sema kiasi chochote cha pesa nitakupatia, ili mradi niache huru. Sina hisia na wewe.
Mimi sihitaji pesa zako. Sijakupendea pesa. Ili jambo liwe jepesi, bora kaka Bora nimwambie ukweli. Maana ndio utakuwa kikwazo cha penzi letu. Bora ajue tu.
Lakini Daima,
Hauna utakachobadilisha. Bado sijatosheka. Nataka tena.
Mimi siafiki kabisa kuwaleta wake zetu hapa. Ni mapema sana. Makubaliano yetu yalikuwa kila mmoja wetu atakapojenga. Martin, bado hatujajenga. Unataka tuwalete wake zetu? Mimi naona kabisa sio kweli.
Bora kama tutakuwa wavivu katika kuziba ufa, basi tatugharimu kujenga ukuta. Tuwalete wake zetu.
Ni sawa unachokisema, lakini mbona naona kama hii mada imeibuka ghafla sana. Martin, bado tunajipanga. Hilo hata wewe mwenyewe unalijua.
Acha kuwa mbishi kama mshipa Bora. Hapa ndani kuna kitu kiko sawa kwa sasa. Heshima ya nyumba ni mwanamke. Alafu umeanza lini kupinga maamuzi yangu?
Hiyo ndo fimbo ambayo umekuwa ukitumia kunichapia, na hii ni kwa sababu wewe una vingi kuliko mimi humu ndani. Basi sawa, wanaweza kuja, lakini tutafanyaje ili waweze kufika pamoja? Kwa sababu mimi nina imani unajua kabisa kwamba wafahamiani na wanatoka sehemu tofauti pia.
Mawasiliano ndo kila kitu. Watafika tu Bora.
Sawa, sio mbaya, lakini Martin, unajua nimejikuta kama vile Nimeanza kumwelewa sana huyu dada wa kazi. Sana yani.
Acha ujinga bora. Jiacha tu mambo yako.
Marti, hili jambo kwa mwanaume ni la kawaida sana. Hivi unajua kwamba mwanaume asiyechiti watu wanamtafsiri kwamba hajakamilika?
Ila pia wanasema na mwanaume anayechiti basi ana nyota ya ukimwi.
Kwa mmeamua mwalete wake zenu mfifishe jitihada zangu. Siwezi kufeli kaka Martin. Nitapigania nafasi yangu kivyovyote vile. Nitakula nao sahani moja.
Kama utaendelea kushupaza shingo yako kwa hili, itavunjika daima. Nitakufuta kazi. Sijui unanielewa?
Nifute! Niko tayari. Fanya chochote kile.
Kwa nini akufute kazi daima? Kuna shida gani?
Mimi sisadiki maneno yako bora. Sijajua unanipenda kiasi gani au unaniadaa tu kwa uongo wako.
Kama kuna neno zuri zaidi ya nakupenda, basi nahisi ningekuwa nalitumia kila wakati. Nakupenda sana Daima.
Si kweli. Mbona umeshindwa kuzuia wake zenu kuja humu ndani? Au hutaki nipate uhuru wa kuenjoy na wewe?
Mimi sina sauti zaidi ya Martin humu ndani. Na Martin yeye ndiye aliyesababisha kufika hapa nilipo kwa sasa. Kwa hiyo naheshimu sana mawazo yake na yeye namheshimu pia sana tu.
Hiyo sio heshima bora, bali ni ujinga na utumwa. Utakuja kufa maskini kwa uoga na ujinga wa kufikiri.
Kwani wewe lengo lako ni nini Daima?
Fanya liwezekanalo wake zenu wasije humu ndani, maana sifurahishwi na ujio wao. Niahidi kama utaweza.
Sawa, haina shida, ila naomba tutumie usiku wa leo, nipe mapenzi ya mwisho mwisho. Sitakusumbua tena, tafadhali. Naomba uje unitibu maradhi yangu
Anayekupenda utaki kumwona, unayempenda na kudanganya, mapenzi wala yanatafumla.
Hakunaga mwisho kwenye mapenzi. Naweza nikakupa leo na bado nikawa naimarisha penzi, sio nalifuta.
Kuna mwenzako aliamkia, alafu mapenzi ni mchezo harafu, mtito chitiwa ni satu.
Kabla sijauvunja urafiki wenu. Fanya ninachokitaka. Sogea kitandani.
Mapenzi ni mchezo harafu, mtito chitiwa ni satu. Kuna wengine
Njoo basi, usinifanyie hiko.
ukiuliza mapenzi, mapenzi mauzauza,
Sawa. Usije ukanilaumu kwa nitakachokifanya.
mapenzi mauzauza, mapenzi mauzauza. Mauzauza, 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 mapenzi mauzauza, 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 mapenzi mauzauza. Nempenda napenda wawili, moyoni anazimio la siri anaongopea, anaongopea. Kifuani ana kubwa dhamiri, anachohitaji yeye tu ni mali ya dhuluma, ya dhuluma. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, unachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Ukiwa nacho napenda, ukiwa huna unatenda, utachompa anampa mwengine. Mapenzi kidonda, kupenda ugonjwa, unapenda kipenda pengine. Usaliti wa mapenzi, kuwa mbali nawe siwezi, unajua, unajua.